Hello, habari za muda huu mtazamaji wa The Chanzo. Karibuni kwenye mfululizo wa mazungumzo ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa na wadau mbalimbali kuhusiana na mambo mbalimbali yanayotokea nchini mwetu. Na leo tumebahatika kukutana na kuzungumza na Profesa Kitila Mkumbo ambaye ni mbunge wa jimbo la Ubungo kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, waziri mstaafu, lakini pia moja kati ya sauti muhimu sana kwenye sekta ya elimu hapa nchini kwetu. Tupo hapa, tupo nyumbani kwake kwa ajili ya kuja kuzungumza mambo mawili. Moja ni kuhusiana na hiki kilichopo mbele yetu ambayo ni mapendekezo naweza nikasema au rasimu ya sera ya elimu ambayo serikali imeitoa na sasa hivi inakusanya maoni ya wadau kuhusiana na namna bora za kuiboresha hiyo sera. Kwa hiyo tutakuwa na profesa yeye kwanza kama mwana CCM, lakini pia kama mtaalamu wa masuala ya elimu, kuzungumzia kuhusu hii sera, maoni yake, mtazamo wake. Nadhani labda pengine ni kwa namna gani serikali inaweza ikaiboresha sera hii. Lakini pia tutazungumza naye kuhusiana na alichozungumza bungeni hivi juzi kuhusiana na, kama unavyofahamu, sakata linaloendelea la uraia pacha ambao serikali imegoma kuwapatia watu wake wanaoishi, Watanzania wanaoishi ughaibuni hiyo hadhi ya uraia pacha. Serikali imesema itakuja na hadhi maalum ambayo waziri bila shaka alishindwa kuzungumza bungeni hiyo hadhi maalum itajumuisha nini haswa. Kwa hiyo Mheshimiwa Profesa Mkumbo alitoa maoni yake bungeni na sisi pia tungependa kupata ufafanuzi zaidi kuhusiana na kile alichozungumza. Mimi kama kawaida ni Halifa Saidi ambaye nitakuwa nakuendeshea mazungumzo haya, na kwa niaba ya mwenzangu aliyepo nyuma ya kamera Stephen Gimbi, tunakukaribisha sana Profesa. Shikamoo.
Marahaba bwana. Shukrani, karibu nyumbani kwangu hapa.
Nashukuru sana. Ni heshima kweli kupata wasa na fursa ya kuzungumza na wewe wakati huu ambapo tunafahamu kabisa kwamba kuna mambo mengi yanaendelea bungeni, lakini ukatenga muda ukasema hapana, nizungumze na hawa vijana. Tunashukuru sana.
Nashukuru, karibuni sana sana.
Tunashukuru. Labda tuanze moja kwa moja kuhusiana na hili swala la sera ya elimu. Wewe ni mtaalamu wa elimu na mshauri wa siku nyingi, mbobevu. Utakuwa bila shaka umepata fursa ya kuipitia hii rasimu ya sera, na nilikuwa nataka labda tuanze kwa kupata maoni yako ya ujumla.
Ya jumla ya.
Kwanza juu ya hii hatua ya serikali kuamua kuja na mageuzi au maboresho ya sera yetu ya elimu. Hatua hiyo inamaanisha nini? Lakini pia kwa kutokana na usomaji wako wa hii sera, unadhani ni nzuri kiasi gani au ni mbaya kiasi gani, na unadhani inaweza ikaleta mabadiliko gani ya msingi kwenye sekta yetu ya elimu?
Moja ni vizuri tukatambua, kwanza nishukuru kama ulivyosema awali, nashukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kuweza kutoa maoni yangu kwenye jambo hili la kubwa na la maana sana katika nchi yetu. Kwanza hii ni sera ya tatu tangu nchi yetu ipate uhuru. Sera ya kwanza ni ya mwaka 1995, na sera hii ya 95 ilijaribu kurekebisha mfumo wa elimu wa kikoloni, na ndio ilikuwa maudhui yake makubwa. Na pili ilikuwa ni kupanua elimu ya sekondari. Kabla ya hapo elimu ya sekondari ilikuwa finyu sana nchini Tanzania, ambayo imetusevu. Na msingi wake ilikuwa ni taarifa ya au ripoti ya tume maalum ya rais maarufu sana hapa Tanzania kama Tume ya Makweta, ndio iliyozaa sera ya elimu ya mwaka 95. Ilifanya utafiti mkubwa kwenye mambo mengi sana hapa Tanzania, ndio ikatupa hiyo sera. Sera ambayo tumekaa nayo kwa takriban miaka karibu 20. Tukaja tukaibadilisha sera ya elimu mwaka 2014. Sera ya elimu mwaka 2014 ilikuwa na maudhui mengi, lakini kubwa kuliko yote ilikuwa ni kuifanya elimu ya msingi, kwa maana ya elimu msingi, basic education, badala kuwa miaka 7 iwe miaka 10, 11. Kwa maana kwamba watoto wetu mwaka 2014 kuanzia mwaka 2021 ilikuwa wasiishie darasa la 7 waende mpaka form 4. Hiyo ndio ilikuwa maudhui kubwa, na ili kufanya vile sera ya mwaka 2014 ikafuta ada ya kidato cha 4. Hayo ndio maudhui makubwa sana kwenye sera ya mwaka 2014. Na pengine la tatu la maana ni kwamba ilipunguza miaka ya elimu ya msingi kutoka miaka 7 kwenda miaka 6, na ikapunguza umri wa kuanza shule. Badala ya kuanza shule miaka 7 utaanza miaka ukiwa na miaka 6. Kwa hiyo ndio msingi wa sera ya mwaka 2014, mambo hayo mawili matatu makubwa. Tulivyokuwa tumekubaliana kipindi kile ilikuwa ni kwamba utekelezaji wake rasmi uwe umekamilika au umeanza ifika mwaka 2021. Ilikuwa inamaanisha kwamba ifika mwaka 2021 watoto wote wanaoingia primary school wangeenda moja kwa moja mpaka secondary school bila kikwazo. Na kulikuwa na mambo ambayo yaliwekwa. Bahati mbaya ilipofika mwaka 2021 hapakuwa na maandalizi ya maana yale ambayo yalikubaliwa. Kwa hivyo ile sera kimsingi haijawahi kutekelezwa. Kwa tukaenda kukua katika sera mwaka 95, kwa maana ya kwenda kubaki ya elimu ya msingi miaka 7. Kitu pekee ambacho kilitekelezwa ilikuwa ni kuondoa ada ya kidato cha 4. Kwa hiyo hii sera ya tatu kimsingi sio mpya. Ndio maana pale imeandikwa marejeo, tuseme revised ya sera 2014. Kwa hiyo hii sio sera mpya. Na kitu pekee ambacho kimebadilika ni kimoja tu. Sera imeretain mambo yote ya mwaka 2014, imebadilisha jambo moja kubwa au mawili. La kwanza, imeamua kuingiza elimu amali, elimu ya mafunzo ya amali ambayo tumekopa lugha kutoka Zanzibar. Kimsingi ni mafunzo ya elimu ya ufundi. Ndio imeingiza kwenye kwamba elimu ya jumla itaenda sambamba na elimu ya mafunzo ya amali. La pili, imebeba yale ya mwaka 2014 kwamba sasa elimu yetu msingi itakwenda mpaka form 4 badala ya kuishia elimu ya darasa 7. Watoto wataanza shule wakiwa na miaka 6. Pengine kidogo ambacho kimebadilika ni kwamba ile sera ya mwaka 95 na 2014 elimu ya msingi, elimu msingi kwa maana ya basic education ilihusisha pia elimu ya awali, ile miaka miwili ya elimu ya awali. Safari hii sera ilivyo, kama hawatakubaliana maoni ya wadau, ni kwamba elimu ya awali haitakuwa sehemu ya elimu ya lazima, ambao kidogo ni kurudi nyuma. Kwa hiyo ndio maudhui makubwa ya sera mpya ya elimu mwaka 2014. Lakini huwezi kuijadili hii bila kuijadili mitaala mipya ambayo inaendana na sera hii.
Na hii sera.
Kwa hivyo kwenye mitaala mipya ni kwamba idadi ya masomo imepunguzwa sana. Zamani tulikuwa tunasoma masomo ya lazima masomo 9. Sasa kwa sera mpya hayazidi masomo 6. Kwa hiyo nadhani hiyo ni mabadiliko makubwa. Imeingizwa somo la biashara kama somo la lazima. Lakini pia watoto watasoma somo la kilimo kuakisi hali halisi ya taifa kwa sasa.
Taifa.
Kwa nadhani kwa maana ya tathmini ya haraka ni kwamba sera mpya imeboresha sana sera ya zamani, na mitaala mipya ikitekelezwa itakuwa bora kuliko ya zamani. Yeah.
Na kuna hili pia la kwamba shule ya msingi sijui kama ni sahihi, lakini kwamba itaishia darasa la 6. Na nilikuwa nawaza kwa sababu Zanzibar, kwa sababu swala la shule ya msingi, elimu ya msingi sio swala la muungano.
Ndio. Sio la muungano.
Zanzibar walikuja na hilo na wakatekeleza, lakini kama niko sahihi walibadilisha tena wakarudi darasa la 7.
Ndio. La 7. Na walibadilisha kuwafuata bara. Hapakuwa na sababu zote za kisayansi. Walibadilisha kwa kuwafuata bara.
Na bara nao sasa wanakwenda darasa la 6.
Itabidi waje huku tena. Lakini anyway, hoja ya msingi ni kwamba hii miaka 6 inatekelezeka tu kama tutakuwa na uwezo wa kupeleka watoto mpaka form 4.
Kama waendi form 4 haina maana, kwa sababu watoto watamaliza shule wakiwa bado wadogo mno. Utamtoa mtoto shule akiwa na miaka 12 ili afanye nini?
Yeah.
Kwa hivyo kama serikali itakuwa haina uwezo wa kuweka miundombinu, kwa maana ya miundombinu tunaifahamu ya vifaa na miundombinu kwa maana ya rasilimali watu, itabidi tuendelee na miaka 7.
Mm. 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 Mm.
Hii sera inatekelezeka tu na ni ya maana kama tutakwenda mpaka form 4.
Mm.
Tusipoenda haina maana yote, kwa sababu utawatoa watoto katika mfumo wa elimu wakiwa bado wadogo mno, wataenda kufanya nini?
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah. Sawa sawa. Labda pengine na hili ni swala ambalo wewe umelizungumza bungeni, swala la lugha ya kufundishia. Kwa sababu huu mswada ni ati mswada, hii rasimu inasema kwamba lugha ya kufundishia kuanzia masomo ya sekondari itakuwa ni Kiingereza. Kiswahili kitatumika kwenye baadhi ya masomo na kwa shule ya msingi.
Baadhi ya masomo.
Kuna mambo mengine hapo umezungumza kama shule itaomba kutumia lugha hii na hii. Na wewe umezungumza bungeni kuonesha kwamba unaunga mkono hilo jambo, japo kwamba ulitoa pendekezo kwamba tuwe na walimu wengi wa Kiingereza.
Naunga mkono hiyo.
Mimi nilikuwa nataka kufahamu haya maoni ya serikali na maoni yako kama mtaalamu lakini pia kama mwakilishi wa wananchi yanakuwa informed na nini? Yani ni je, serikali kuna utafiti inautegemea kwenye kufanya kuja na policy statement kama hiyo, au wewe kama mbunge ambaye unazungumza kwamba ni jambo sahihi watoto wafundishwe kwa lugha ya Kiingereza, haya maoni yenu nyinyi yanakuwa informed na nini?
Yanakuwa informed na mambo mengi. Kwanza tuende kwenye msingi.
Mm.
Moja, lugha ni nyenzo muhimu sana ya kusaka na kusambaza maarifa.
Mm.
Hilo halina ubishi.
Mm.
Pili, ni muhimu watoto na walimu watumie lugha ambayo wanaimudu. Lugha ambayo wanaitumia lazima waimudu ili waweze kuitumia katika kusaka, kutafuta maarifa na kuyasambaza, kwa sababu ndio maana elimu.
Naelewa. Mm.
Elimu ni kusaka maarifa na kuyasambaza.
Mm. Ndio.
Kwa hili halina shaka.
Mm.
Jambo la tatu, Tanzania, sera yetu ya lugha kimsingi kwa miaka mingi tunasema lugha ya taifa ni Kiswahili.
Mm. Mm.
Lugha rasmi Tanzania ni mbili, Kiswahili na Kiingereza, na ndio imekuwa hivyo.
Mhm. Na Kiingereza. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo na tangu tuanze mfumo wetu wa elimu upo hivyo. Tulianza na Kiingereza sisi 1950s mpaka 1960 tulikuwa tunatumia katika elimu yetu Kiingereza.
Mhm. Mhm.
Tukaja kubadilisha 1967 baada ya Azimio la Arusha, ndio tukasema tutatumia Kiswahili kwenye elimu ya awali na elimu ya msingi, tutatumia Kiingereza kuanzia elimu ya sekondari na kwenda mbele.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo kutumia Kiingereza sio kitu kipya, kimekuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo what are you trying to fix? Is it broken? Ndo hoja ya msingi hapa.
Mm.
Je, kitu gani kimeharibika mpaka tuweze kunani?
Mm.
Kwa hiyo moja, kwa upande wangu mimi, moja, sioni sababu ya kubadilisha, kwa sababu sababu ambazo zinatolewa ni moja tu, kwamba watoto na walimu wa Kitanzania hawaimudu lugha ya Kiingereza.
Yaani huoni. Mm. Mm. Mhm.
Na hoja yangu ni kwamba lugha ya Kiingereza kama ilivyo Kiswahili, kama ilivyo Kinyiramba, kama ilivyo Kifaransa, unajifunza, huzaliwi nayo.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hivyo kama waimudu, wafundishwe waimudu ili waitumie.
Mm.
Hiyo ni hoja yangu ya kwanza.
Mm. Mm.
Ya pili, mimi naamini kwamba maarifa hapa Tanzania, sisi tuna advantage. Tuna Kiswahili, tuna Kiingereza na lugha zingine na lugha ya kikabila.
Na lugha za kikabila.
Kwetu hiyo ni faida, hatupaswi kuipoteza hiyo faida.
Mm.
Kwa hiyo maarifa hapa Tanzania lazima yapatikane kwa lugha mbili kwa kuanzia, Kiswahili na Kiingereza, maarifa yapatikane.
Mm. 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 Mm.
Mpaka nimepiga hatua kwamba hata kitabu, kwa mfano Abbott, kitabu maarufu katika physics, kiwepo katika lugha ya Kiingereza, kiwepo katika lugha ya Kiswahili, kiasi kwamba mwanafunzi anaposoma akiona Kiingereza kinambabaisha, anafungua kwenye Kiswahili anasema nini.
Mm. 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 Mm.
Akiona kwenye Kiswahili Archimedes principle haielewi, afungue kwa Kiswahili akione.
Mm.
Hii ni faida ambayo Tunapaswa kuikumbatia, tuwe nayo.
Mm.
Wenzetu Afrika,
Lakini huo sio mwelekeo wa serikali.
Tunaenda sasa, tunaenda. Wenzetu Afrika Kusini wana lugha rasmi 11 za kutumia kwenye elimu na mwanafunzi anaruhusiwa kutumia yote. Hatua ya pili ambayo nimepiga, nimesema lugha isiwe kikwazo. Kwa hata nikitoa mtihani, sio mwanafunzi aseme akitaka kujibu mtihani kwa Kiswahili apewe, akitaka kujibu Kiswahili kwa Kiingereza apewe. Kwa mimi hoja yangu ni kwamba hatupaswi kuwawekea mipaka wanafunzi wa Tanzania kwamba eti lazima watumie Kiswahili tu. Hapana, eti lazima watumie Kiingereza tu. Hii ni kupoteza msingi ambao tunao mkubwa sana, ambao ndio faida ya kuwa na lugha mbili zote. Kwa hivyo sera mpya imepiga hatua, imesema utatumia Kiswahili kuanzia elimu ya awali na elimu ya msingi. Hata hivyo, shule ambayo anataka kutumia Kiingereza kuanzia mwanzo inaruhusiwa kuomba na kamishna wa elimu atamruhusu. Kuanzia sekondari utatumia Kiingereza kufundishia mpaka chuo kikuu. Hata hivyo, kama kuna shule ama kuna chuo kikuu Dar es Salaam kikiamua tunataka kutumia Kiswahili, kitaomba na kitaruhusiwa. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana, makubwa mno.
Ni mageuzi
Kwa hivyo mimi nadhani hili tulichukue. La tatu ambayo nimesema, lazima tukiri tuna udhaifu sisi wa ufundishaji wa lugha ya Kiingereza. Tuna changamoto mambo mawili, tuna changamoto ya walimu na tuna changamoto ya mazingira. Walimu kwa maana kwamba walimu wetu wengi, hakuna shaka umeshafanyika utafiti, wana udhaifu katika lugha ya Kiingereza kwenye kuifundisha. Kwa nikatoa solution kwamba tunahitaji kwa muda fulani, tuna advantage hapa ya uwepo wa soko huru la Afrika Mashariki ambao linaruhusu pamoja na mambo mengine, linaruhusu kubadilishana watumishi, wafanyakazi anaweza kutoka Kenya akaja Tanzania, Tanzania kaenda Kenya. Kwa hiyo wenzetu wa Kenya, Waganda wana uafadhali kwenye lugha ya Kiingereza, wana walimu wengi kuliko sisi. Waruhusiwe kuja kufundisha hapa. Wakati sisi huko Museveni ameamua kuanza kufundisha somo la Kiswahili, atatoa wapi walimu wa Kiswahili? Tutatoka Tanzania wakafundisha Kiswahili kule Uganda, wakafundisha Kiswahili Rwanda. So let's take advantage of this situation. 5 to 10 years tutakuwa tumeshakuwa na walimu wa kutosha wa. La pili ni mazingira. Hapa Tanzania tulikuwa na mazingira mazuri ya matumizi ya lugha. Maanake Kiswahili kinatumika na Kiingereza kinatumika. Hapa katikati sisi kitu gani kikatokea, tukaanza kuzuia matumizi ya Kiswahili kwenye jamii. Kwa hiyo tukaanza kuwekea mipaka Kiswahili, Kiingereza, sorry. Kiingereza kisitumike. Ukishafanya hivyo unaua lugha.
Kama
Kwa mfano tulikuwa tuna hata kwenye vyuo vikuu ulikuwa unaweza kutumia midahalo kwa Kiswahili, kwa Kiingereza. Lakini siku hizi wanatumia zaidi Kiswahili. Hata barua ulikuwa unaweza kuandika barua kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, unaamua tegemeana. Siku hizi ukaanza kupitia sekula kwamba usitumie nani. Kwenye midahalo unakuta watu wanakaa wanazungumza, wanawafanya Watanzania wote wajue Kiingereza. Kwamba wanaanza kutafsiriwa. Unakaa unatafsiri. Wakati tunafahamu sisi watoto wa Kitanzania wanasoma Kiingereza kuanzia primary all the way mpaka chuo kikuu, unamtafsiria nani? Kwa hivyo lazima mazingira ya lugha yawepo ili watu waweze kujifunza. Kwa mimi hizo ndio hoja zangu za msingi kwa nini hii naona kwamba hakuna sababu ya kubadilisha.
Kitu kinachoshangaza miongoni mwa wadau, hata mimi mwenyewe binafsi, ni kwamba hii sera inasema kwamba rasimu inasema kwamba lugha ya kufundishia sekondari itakuwa ni Kiingereza. Na umezungumza kwamba kama kuna shule au taasisi itataka kutumia Kiswahili, Ruhusa.
Yeah, ruhusa.
Sera ime. Lakini kinachoshangaza ni kwamba hii rasimu inasema kwamba tunatumia Kiingereza kama lugha ya kufundishia, isipokuwa
Somo la
isipokuwa somo la maadili na historia ya Tanzania.
na historia ya Tanzania.
Sasa huoni kama hiyo ni confusion?
Nadhani serikali inatakiwa itoe maelezo kwa nini, lakini my own thinking, fikra zangu, nadhani uamuzi ni sahihi kwa sababu historia ya Tanzania tutaenda kujifunza mambo ya Kitanzania peculiar to Tanzania, mambo ambayo hatuhitaji kuanza kutafsiri kuyapeleka Kiingereza. Tunaenda kujifunza huko, si wa babu zetu wapi huko Songea, sio? Badala ya kuanza kupambana kutafsiri sasa kutoka kwenye lugha ile ya kwao ya Kiswahili au ya lugha gani kule Songea kupeleka Kiswahili Kiingereza, hatuna sababu. Kwa hiyo tunasema ile mambo ya asili ya Kitanzania tusiwe na wakati na mahangaiko ya kuanza kutafsiri, tutumie lugha yetu.
Moja kwa moja watoto wa mi sababu yangu sio kwa sababu labda hawawezi kuelewa Kiswahili, hapana. Nadhani kwamba ni ile kwa sababu tunajifunza mambo ambayo ni very local ya Kitanzania, ndio maana inaitwa kuna historia ya kawaida, lakini kutakuwa na somo la historia ya Tanzania na maadili. Kwa hivyo yale mambo ya Kitanzania ambayo yapo kwa lugha ya Kitanzania, moja kwa moja watoto wajifunze kwa Kitanzania, hakuna sababu kwenda kutafsiri. Pili, maadili na yenyewe ni hivyo hivyo. Maadili ni local. Kwa maadili ya Kitanzania tutafuta kutafuta maadili ya Kitanzania, kwenda kutafuta maadili ya Makonde. Hatuna sababu tuende kule Makonde au Masai tuanze kupambana kutafsiri kwenda kwenye lugha ya Kiingereza, wakati kwa tukasema wajifunze moja kwa moja kwa lugha hiyo hiyo. Nadhani hiyo ndio logic yake. Sidhani kwa sababu eti labda waelewe zaidi. Hiyo mimi kwangu sioni kama ni sababu. Sababu ya msingi ni kwamba kwa sababu ni mambo ya ndani ya Watanzania, yapo tayari kwenye lugha yao, wajifunze kwa lugha hiyo kulikoni physics, chemistry ambao ni global.
Lakini na kilimo, tuna kilimo.
Ni argument nyingine, lakini kilimo pia ni global. Tukianza kuzungumzia
Lakini sisi tunazungumzia kilimo chetu.
fertilizers, mbolea ni global, hamna kipya katika hiyo. Aina ya mbolea haitakuwa Tanzania, zinajulikana duniani kote. Mazao tunalima kama ni mahindi, kama ni mchele, kama ni maparachichi ni global. Because there is nothing really local about agriculture as such.
Yeah, lakini sisi tunaandika somo ambalo linaakisi maslahi, uhalisia wa Kitanzania.
Ndio uhalisia ni kwamba watakapokuwa wanajifunza kahawa, coffee, ni kama ilivyo Burundi, kama ilivyo Kenya, sio? Hiyo sioni sababu kwa nini we localize agriculture ambao ni science kabisa hiyo.
Sawa sawa. Na kuhusu tukibaki kwenye hii issue ya lugha ya kufundishia.
Najua utakaa muda mrefu sana hapo.
Moja kati ya hoja ambayo munaitoa ni kwamba hatuwezi kufundisha Kiswahili kwa sababu lugha ya Kiingereza ni ya kidunia, soko la ajira, vijana wetu tutawapunguzia wigo wa kupata ajira. Na mimi nikisikia hizi hoja huwa nawaza kama nilivyouliza swali langu la mwanzo, yani hizi hoja zinakuwa informed na nini? Kwa sababu mimi ninavyoona ni kwamba yani kuto kuwepo Kiingereza kuto kutumika kama lugha ya kufundishia haimaanishi kwamba isifundishwe kama somo.
Sasa hoja ipo hivi. Hiyo watu wanaopigia chapuo Kiswahili wanaitumia sana hiyo hoja. Mambo mawili ya msingi. Moja, unajifunza lugha kwa kuitumia. Kwa hivyo utakapoitoa Kiingereza kwamba hukifundishi kama lugha ya kufundishia, hakuna incentive ya kukitumia. Ukitumia kwenda wapi? Kwa hiyo hata Mwalimu Nyerere aliwahi kulisema, nadhani unaifahamu hiyo, kwamba mtakapoacha kutumia Kiingereza kitapotea. Kwa hiyo argument kwamba mbona Sweden wapi hawatumii lakini wanatumia Kiingereza ni mazingira tofauti kabisa. Kwa hiyo hiyo ni hoja.
Lakini profesa
Lakini ya pili ni ukweli kwamba unapoandaa mitaala ya elimu pamoja na mambo mengine, unazingatia sana matakwa ya wazazi. Elimu, wadau wa elimu ni wawili wakubwa, serikali, wazazi. Serikali kwa niaba ya wananchi wote, lakini wazazi kwa niaba ya watoto wao. Kwa hiyo huwezi kuondoa wazazi katika equation ya elimu.
Ndio.
Na wazazi wa Tanzania tumeshafanya utafiti unajulikana, zaidi ya 70% ukiwahoji wanataka watoto wao wafundishwe kwa Kiingereza. Na ukiondoa hilo, ndio hiyo, of course wanaamini kwamba watoto wao wakifundishwa kwa Kiingereza they become global, wanaongeza wigo wa kwenda sehemu mbalimbali na nini na nini kadhalika kadhalika.
Kwa nini wanataka hiyo?
Lakini wanaamini hivyo wao kuhusu nini?
Na unaamini hivyo? Na wewe unaamini kama mtaalamu hicho kwamba ukisoma Kiingereza lugha, yani lugha ya kufundishia ikiwa Kiingereza ndio wigo wa watu vijana utaongezeka, sijui soko la dunia.
Kwamba no, sio muhimu, lakini muhimu ni kwamba wakitumia watajifunza, watajua Kiingereza.
Wewe unaamini?
Mimi kwangu hiyo hoja sio hoja ya msingi, lakini wazazi maoni yao lazima yazingatiwe.
Na unajua profesa, kwa nini wazazi wanaamini hivyo?
Yeah.
Kwa sababu ya watu kama nyinyi, si ndio?
Kwa sababu kwamba wazazi hawana akili.
Kwa sababu mnakipigia no. Kwa sababu mnakipigia propaganda Kiingereza.
Mbona nyinyi mnakipigia Kiswahili, kwa nini usiamini Kiswahili? Kwa sababu mnakipigia Kiswahili watu wengi, kwa nini usiamini Kiswahili?
Eh? Eh?
Wewe unadhani kwa nini waamini mimi kuliko wewe? Hapana bwana.
Eh? Eh.
Nadhani hapa ni hoja.
Eh.
Hoja ya msingi kabisa ni kwamba mimi kwangu hatuna sababu ya kukitupa Kiingereza.
Mm. Mm.
Na nimesema juzi bungeni, Kiingereza Kiliacha kuwa lugha ya koloni siku nyingi.
Mm.
Waingereza wapo milioni 67 tu.
Ndio.
Kiingereza kinazungumzwa karibu na watu bilioni 1 kama lugha ya kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo sio hoja ya msingi.
Juzi jarida la The Economist wameandika makala inayosema nani anamiliki lugha ya Kiingereza.
Yeah. You see?
Mm.
Nobody.
Mm.
Nobody. Kwa hiyo nadhani hiyo, mimi nadhani hapa tu discuss Watanzania wazimudu lugha mbili hizi.
Mm. Mm.
Kwa sababu hata Kiswahili pia tumeanza kuwa na changamoto.
Mm.
Kiswahili cha Watanzania ni Kiswahili cha kawaida cha mawasiliano ya kulia ugali kwenda sokoni.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mawasiliano ya kawaida haya.
Mm.
Inapokuja kwenye formal Kiswahili tumeanza kuzidiwa na Wakenya.
Mm.
Ndio maana tulifanya interview hapa kutafuta mkurugenzi mtendaji wa Commission ya Kiswahili Afrika Mashariki.
Mm. Mm.
Alishinda Mkenya.
Mm.
Yaani tumeanza kuwa na changamoto hata kwenye lugha rasmi ya Kiswahili imeanza kuwa changamoto. Kwa hivyo Watanzania
Sio kwa sababu tuna prioritize Kiingereza.
no, sio kweli.
Eh?
Sasa hii ilifanyika hata interview kwa Kiswahili akashinda yule.
Eh, eh.
Kwa hiyo nadhani hoja ya msingi hapa Watanzania wajifunze lugha.
Mm.
Watanzania, moja ya udhaifu kama taifa ambao lazima tukubali, tuna udhaifu wa lugha.
Mm. Mm.
Kuanzia lugha yetu wenyewe ya Kiswahili, lakini tuna udhaifu mkubwa zaidi wa kutokutaka kujua lugha za watu wengine.
Mm. Mm.
Tupo kama Wamarekani ambao wenyewe wanajifunza Kiingereza tu.
Mm. Mm.
Sasa Wamarekani na sisi ni tofauti, wenyewe bahati nzuri lugha yao ni Kiingereza.
Mm.
Kwa hiyo hata ukibaki Kiingereza haikusumbui sana.
Mm.
Sisi Watanzania tuna option. Watoto wetu lazima wajue hawa, wajue Kiswahili, wajue Kiingereza na lugha zingine ikiwemo Kifaransa. Na mimi natamani kwamba kuna argument watu wa lugha kwamba Kiingereza sio lugha ya pili, lakini inapaswa kuwa, inabidi Kiingereza kiwe lugha ya pili.
Mm.
Mimi nilipo hapa nyumbani, mimi ni Mnyiramba, mke wangu Mchaga.
Mm. Mm.
Watoto wangu hawa ni Wanyiramba kwa title tu, kwa sababu wanachukua kabila ya baba yao.
Mm.
Hawajui Kinyiramba hao.
Mm.
Wanajua Kiswahili, wanajua Kiingereza.
Mm. Mm.
Sasa utasemaje kwa huyu mtoto Kiingereza sio lugha yake ya pili?
Lugha ya pili. Mm. Mm.
Hapana, lugha yake ni lugha ya pili. Lugha ya kwanza Kiswahili, Kiingereza lugha ya pili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tuifanye hivyo iwe hivyo. Tuipe hiyo sifa.
Mm. Mm.
Then tukiwa na lugha mbili zipo, huyu mtoto wangu huyu unayemuona hapa atakuwa free, atatumia Kiswahili, atatumia Kiingereza.
Mm. Mm.
No problem.
Mm.
Na tusifanye Kiingereza kuwa lugha, yani iwe issue kubwa. It is a language.
Mm.
Sio, ni lugha. Waikamate basi.
Lakini profesa, kung'ang'ania kutumia Kiingereza kama lugha ya kufundishia
Unajua
hakutupeleki pahali kama taifa.
problem yenu nyie mnadhani kwamba kwa kuacha Kiingereza mambo yatakuwa rahisi.
Mm. Mm. No, hatuachi. Yaani hatuachi.
Issue ni kwamba kwanza Kiswahili kuna kazi ya kufanya. Kwanza kuna miundombinu ya kufanya ili Kiswahili kiwe lugha ya kufundishia.
Mm.
Muundombinu wa kwanza ni wa kisaikolojia, ili hawa wazazi wote wa Tanzania uwabadilishe kisaikolojia na waelewe kwamba tunaona wanasoma kwa Kiswahili na bado wanapata elimu.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ni kazi ya kufanya.
Mm.
Ya pili, itabidi tufanye kazi ya kubadilisha materials yetu yawe kwa Kiswahili.
Mm.
Hiyo ni kazi pia, haitakuwa, is not cheap.
Mm.
Kwa hiyo tunataka kufanya hayo yote wakati tayari tunashughulikia matatizo yote ya Tanzania ya elimu ambayo ni makubwa.
Mm. Mm.
Kuna ubaya gani ukienda kuboresha ufundishaji wa Kiingereza watu wakaelewa, wakaenda kukitumia?
Mm. Mm.
Mimi ndo argument hiyo.
Mm.
Lakini yote haya yanawezekana.
Mm.
Lakini kwa sasa nadhani na kwenye wadau tuliokutana nao pale Dodoma, wengi waliona ni sawa sera ilivyokaa.
Okay. Sawa, sawa, kama wadau wanasema hivyo sawa, mimi ni nani wa kupinga? Labda pengine unadhani kuna namna yoyote ambayo pengine serikali inaweza ikaiboresha hii rasimu ya sera kwa mtazamo wako wewe kama mtaalamu?
Yapo mambo ya kuboresha, yapo mambo ya kuboresha.
Mm.
Kwa mfano, serikali rasimu inasema kwamba elimu ya awali sio sehemu ya elimu ya lazima. Kosa kubwa kabisa hilo, kwa sababu saizi duniani kote tumeshakubaliana sisi wataalamu wa elimu kwamba foundation ya elimu ni hii ya chini.
Mm. Mm. Mm.
Ukishakosea hapa, huko mbele utapambana.